Ipo neema ya Mungu siku ya leo, msikilizaji, kwa ajili yako. Katika Biblia inaonyesha kwamba Mungu ni Mungu wa maagano. Anapotaka kufanya kitu na mtumishi wake, ni lazima aweke agano naye ili kusudi amtunze na aweze kumtumia. Ni utaratibu wa Mungu ambao kauweka, nami ninaamini kuna mtu mmoja ananisikia saa hizi. Lipo agano la Mungu juu ya maisha yake, na Mungu anataka afanye naye agano ili kusudi Mungu amtumie naye mwanadamu huyo aweze kubarikiwa. Na sasa ninataka nikuletee fundisho la nguvu, la amani na la ushindi juu ya mambo ya agano. Naam, somo langu linaitwa siri za agano na Mungu. Siri za agano na Mungu. Biblia inatuonyesha wazi, kama nilivyosema awali, Mungu akitaka kufanya maisha na mwanadamu na kumtumia, huwa anatengeneza agano naye. Hilo linamhifadhi mwanadamu na Mungu anakuwa ni mwaminifu. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu ni mwaminifu katika kutunza maagano. Yeye akisema inakuwa na wala haitapingika. Na kutabiria msikilizaji, kuanzia sasa, yeyote ambaye Mungu anataka aweke agano na wewe, na kutabiria halitatanguka wala halitaharibika, nawe utakuwa salama msikilizaji. Hasa ukisoma Biblia, maeneo mengi Mungu alifanya maagano. Yako maagano ya aina kadha wa kadha ambayo Mungu aliyafanya pamoja na wanadamu. Lakini katika kuzijua siri za agano na Mungu, nimepewa niongee na wewe juu ya agano mojawapo, ili tutembee katika hilo na tuone siri kadhaa za agano pamoja na Mungu. Na ukisha kuja kuzijua, basi ujue na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao Mungu amekusudia kuweka agano nao, na neema ya Mungu itakupigania na kukusaidia ili yote aliyokusudia Mungu yakapate kutimia. Agano tunataka tulitazame ni agano lile ambalo Mungu alilifanya na Ibrahimu. Mungu alilifanya na Ibrahimu. Naam, ninajua kwamba umeshawahi kusikia jina hili la Ibrahimu, ndiye baba wa imani. Biblia inasoma, tusome andiko la kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17 mstari wa 9 mpaka wa 11. Biblia inasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Kwa hivyo Mungu akaweka agano na kuweka ishara ya agano kati ya Mungu na Ibrahimu na uzao wake. Hakufanya tu agano hilo ili kusudi liishie kwa Ibrahimu, lakini ni pamoja na uzao wake, maana amesema litakuwa ni agano langu kati ya mimi na ninyi, na sio tu kati ya mimi na wewe Ibrahimu. Maana Mungu aliweka wingi wa ninyi kwa sababu atazaa na uzao pia utakuwa ndani ya agano. Ninatabiri katika jina la Yesu kwa ajili yako popote pale ulipo, lile agano jema ambalo Mungu amelifanya katika maisha yako likapate kuwahusu pia na uzao wako wakapate kubarikiwa baada yako katika jina la Yesu Kristo. Na yeyote ambaye amewekewa maagano na mashetani na yale maagano pia yanatembea katika uzao wake, leo ninapiga stop katika jina la Yesu, na Mungu anakwenda kukusaidia aweke agano na wewe na upate kufanikiwa, msikilizaji. Siri ya kwanza katika maagano, tukitembea na hili agano la tohara, siri ya kwanza, utatengwa. Kwa hivyo ukisha kuona kwamba unatengwa na wewe unampenda Mungu, si kila kutengwa ni laana, lakini kuna kutengwa ambako Mungu anakuwa amekukusudia. Biblia inasema hata alipomwambia Yeremia, alimwambia kwamba nilikutenga tangu tumboni mwa mama yako. Kwa hivyo ninakutabiria katika jina la Yesu, Mungu akafanya mapenzi yake juu yako, hata kama ukitengwa, Mungu akupiganie kwa jina la Yesu. Sema amen. Hata tazama hii agano la tohara vile ambavyo lilikuja.
Biblia inaonyesha wazi kulikuwa kuna watu waliotangulia kuzaliwa kabla Ibrahimu hajazaliwa, ambao ndio ilikuwa ni damu ya Ibrahimu. Angalia vizuri, hii Uru wa Wakaldayo ambayo Ibrahimu alitolewa na Mungu, ambayo kwa sasa hivi ndio inaitwa nchi ya Iraki. Watu waliokuwa wanaishi katika Uru wa Kaldayo, wenyeji wa mji ule, walikuwa wanaabudu Mungu, miungu. Ilikuwa inaitwa Mungu Jua, miungu ya jua. Na hii miungu ilikuwa ni mume na mke, yaani Mungu ana mke. Mungu mwenyewe alikuwa anaitwa Nana na mkewe alikuwa anaitwa Ningali. Sasa angalia, babu yake Ibrahim ambaye kipindi hicho Ibrahim anatokewa na Mungu hakuwa akiitwa Ibrahim, alikuwa anaitwa Abraham. Nitumie jina Abraham. Babu yake na Abraham ambaye ni mzee Shem, alipohamia huku kwenye Uru wa Kaldayo huku Iraki ya sasa, alijikuta na yeye pamoja na kizazi chake wanaabudu hiyo miungu ambayo ni miungu jua. Kuna mahali ukienda ukaishi, unaweza kujikuta na wewe unakuja kuathirika kulingana na mazingira pale. Kuna mahali ukijikuta una associate na watu wanaweza wakasababisha ukajikuta unaishi maisha kama wale yale wanaoishi wao, lakini Mungu atakutoa kwa wakati wake katika jina la Yesu, ikiwa maisha wanaoishi na imani wanazoziamini haziendani na mapenzi ya Mungu. Sasa baba yake Abraham ambaye huyu ni mzee Tera aliyezaliwa na mzee Shem, Shem, Tera, Ibrahim. Nakumbuka vizuri, Shem, Tera na Ibrahim. Na huyu Shem kumbuka ndo mtoto wa Nuhu. Kwa Nuhu, Shem, Tera, Ibrahim. Sasa baada ya Shem kuanza kuabudu pale miungu pale, watoto wake wakakamata na wenyewe wakaanza kuabudu miungu pamoja naye. Na mtoto wake mmoja alikuwa anaitwa mzee Tera. Huyu mzee Tera ndio aliyekuja kumzaa Ibrahim. Mzee Tera na yeye kwa sababu ya kuabudu miungu akawa amepata kazi ya kufanyaje? Ya kuchonga vinyago. Vinyago vya nani? Vya miungu hii, miungu jua. Kwa ni kama walikuwa washirikina, kama waganga wa kienyeji. Naam, katikati ya hali kama na hiyo, na Ibrahim akazaliwa akaitwa Abraham, lakini Mungu hakuacha kumchomoa Abraham katikati ya familia inayoabudu miungu. Sikia nikwambie, Mungu hashindwi jambo lolote. Popote pale ulipo, haijalishi mifumo imekubana kiasi ya kwamba unalazimika kuishi sawasawa na mifumo ambayo kimsingi ni ya uovu, ambayo Mungu haipendi. Mungu aliye hai akiamua atakuchomoa kama vile alivyomchomoa Abraham, na Abraham akawa mtumishi wake mwema. Ninakutabiria na ninainua mikono yangu juu sasa, na achilia nguvu ya Mungu kukuchomoa katika mifumo ya ovyo, mifumo ya uovu na mifumo ya uharibifu, na utakuwa salama katika jina la Yesu. Unasikia hayo maneno? Kwa hiyo mzee Tera alijikuta anafanyaje? Anapata hiyo ajira kuchonga masanamu ya miungu jua. Sasa wakati Mungu wa mbingu na nchi anajifunua kwa Abrahamu, ni yeye tu Abraham ndiye alikuwa anaamini kwamba Mungu kamtokea. Ni yeye peke yake tu ndio aliyeamini. Wengine wote walikuwa hawaamini kwa sababu walikuwa wanaabudu na wameridhika kuabudu miungu na wanapata pesa kupitia ile pale miungu, wanapata pesa kupitia mifumo ya namna wanavyoabudu, wana hela, wana maisha, wamechonga masanamu na wana uwezo wa kupata kuishi. Kwa ulikuwa ni ngumu kuwatoa katika kuamini miungu yao, kwa sababu kimsingi wana faida na miungu yao. Lakini Mungu amekwenda kumtokea Abraham katikati ya watu kama na hao. Kwa hivyo Ibrahim peke yake, Abraham peke yake ndiye ambaye alikuwa kaamini. Wengine walikuwa hawajaamini kabisa. Na nikwambie ya kwamba mazingira kama hayo yapo. Unaweza kujikuta Mungu anakuokoa katikati ya watu wasiokuwa wameokoka, na unajikuta wengine ni wa dini ya tofauti kabisa, wanaabudu miungu mingine, na wengine ni wa dini kama kwako, lakini wana mifumo ambao wameigeuza kuwa masanamu, wameamua kuiabudu na hawezi kuiacha kwa sababu inawapatia faida, kama vile ambavyo mzee Tera alikuwa anapata faida. Lakini sikia nikwambia, wakati umefika ambako Mungu atakusaidia na atakuchomoa katika mifumo ambayo ni dhalimu, na neema ya Mungu itakupigania kwa sababu Mungu yu hai kwa ajili yako, na hautapata tashwishi wala shida. Na kutabiria wakati huo unapofika, Mungu akutetee na akupiganie katika jina la Yesu. Unaona, kwa hivyo sasa Abraham ndiye peke yake aliyeamini.
Ndiye peke yake aliamini. Wengine walikuwa hawaamini kwamba Mungu kamtokea, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu Jehova, Mungu tunayemwabudu kupitia jina la Yesu kamtokea, lakini watu wengine hawaamini. Ndipo ambapo kwa sababu hiyo peke yake ya kwamba wengine hawaamini na Ibrahimu sasa amepata imani mpya, Mungu akamwagiza Abrahamu ajitenge nao wazazi wake, akajitenga na wazazi wake, akajitenga na ndugu zake, ilibidi ajitenge, make ni agizo la kujitenga. Msikilizaji, kama Ibrahimu alipewa agizo la kutengwa kwa sababu waliokuwa naye walikuwa hawaamini juu ya kile Ibrahimu anakiamini. Maana ameamini hasa Mungu wa mbingu na nchi ambaye anaanza kujifunua kwake, wakati wengine wanaamini miungu jua. Lakini Mungu akatambua kwamba wanaabudu wasichokijua, ambacho sio sahihi, ambacho sio cha mapenzi yake, kwa sababu asili yao ni wakina Nuhu, ni wakina Shemu, ni wakina Tera, ni huko nyuma. Mungu alikuwa anataka kuwatengeneza wawe na asili ya kwao ambao ni asili ya kuabudu Mungu wa kweli, lakini hawaamini wengine. Sikia nikwambie, kama upo katika mazingira ambayo watu hawaamini unachokiamini, watu hawaamini unachokiamini, acha Mungu aweke njia yake pasipokuwa na njia, akurekebishe na akusaidie na akupatie imani na nguvu ya kuweza kuchomoka. Maanake Mungu atakutenga upende usipopenda. Mungu akitaka kuanzisha kitu kipya kupitia wewe, ndani ya agano lake pia kuna maagizo ya kujitenga. Ikiwa hawaamini unachoamini, kuna siku utajitenga tu, ama mfumo wao utakukataa, ama watakufukuza wao, ama watakufanyia vitimbu, ili mradi tu azima ya Mungu ya kukutenga itimie, ili agano lake aliweke na wewe. Soma vizuri katika Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 na mstari wa 17. Na usifikirie kujitenga na watu uliowazoea ni kitu rahisi. Unahitaji kuwa na imani kubwa kwa Mungu aliyekuita kuliko kwa wanaokuzunguka, wanaokuongoza au unaowaongoza. Maanake hii ni kitu ambacho si rahisi, kwa sababu tayari watu umeshawazoea, tayari maisha yanaendelea, tayari watu pale unakaa nao ndio mfumo wako wa maisha, lakini Mungu anakutokea katikati ya mazingira hayo na anataka sasa wewe uweze kujitenga. Neema ya Mungu ikusaidie uwe na imani ya kumtazama Mungu na ukuu wake na kusudi lake kuliko imani ya kubaki na watu ambao Mungu anataka ujitenge nao. Maana wakati umefika sasa, neema ya Mungu inakwenda kukusaidia na itakutoa katika mazingira kama na hayo. Na ukumbuke ya kwamba nyakati hizi za kujitenga, Mungu hajafanya bado agano na Ibrahim, anaelekea kufanya agano naye, na kwa sababu hiyo ilipaswa kwamba atengwe, ndipo Mungu afanye agano naye. Maana yake Ibrahim angegoma kutengwa, asingekutana na agano la Mungu, asingekutana na baraka ya agano la Mungu. Inawezekana na wewe bado unajivuta, bado unajivuta, na Mungu amekuonyesha lazima ujitenge. Vile unavyozidi kujivuta ndivyo unavyozidi kuchelewesha agano la Mungu kwa ajili yako. Na ikiwa kwa sababu tunajua agano la Mungu kwako ni agano la baraka, ina maana kwamba kwa kadri unavyolichelewesha agano la Mungu kwa kusita kujitenga, ndivyo ambavyo unavyojicheleweshea baraka zako. Ninakutabiria katika jina la Yesu, Mungu akuondolee hivyo vikwazo vyote vinavyokusababisha usipokee baraka kupitia agano jipya na kusitasita kujitenga. Upako wa Mungu ukufunike na ujione uko wa baraka na wa neema na wa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kuna mambo mawili hapa. Kuna mambo mangapi? Mawili hapa. Kuna kushindwa, unasikia vizuri? Kuna kushindwa kujitenga nao kwa wewe kujichelewesha, maana umewazoea. Halafu mbili yake, b yake, kuna kushindwa kujitenga nao kwa sababu wao pia wamekuzoea. Hata kama ukitaka kuondoka, wanaweza ama kukuomba usiondoke ama wakakufuata. Baba yake Abrahamu, mzee Tera, labda kwa sababu ya huzuni ya kumwacha Abrahamu aondoke, aliamua amfuate. Kwa nini? Ni vigumu kujitenga na watu uliozoeana nao. Aidha wewe utajikuta unashindwa kujitenga, au wao watajikuta wanashindwa, lazima wakufuatilie, lazima waende na wewe, lazima waende. Wanaweza wasiende kimwili, lakini kiroho, kimaombi, maombi ya kukufunga usitoke, yakaenda na wewe.
kabisa, nakwambia ni inahitaji nguvu, imani na ushindi na maombi ili kusudi ukapate kutimiza agano. Kwa hiyo baba yake Abraham, mzee Tera, labda kwa sababu ya huzuni ya kumwacha Abraham aondoke, aliamua amfuate, lakini hakuacha kuamini miungu jua. Kumbuka. Kwa hiyo si kwamba kwa sababu wanaendelea kukushikilia ama wanaendelea kufuata wataacha miungu yao, na hapo ndipo ambapo lazima ufanye maamuzi. Siku moja Yesu wakamfuata Mafarisayo wakataka kumwambia kwamba tuonyeshe ishara kutoka mbinguni. Biblia inasema Yesu akaamua aachane nao, akasema hiki kizazi hiki kinatafuta ishara, hakitaona ishara. Akaamua kuachana nao. Yesu ambao alikuwa amekuja kwa ajili ya wanadamu, wanadamu wanakuja kutafuta ishara, akaamua kuachana nao. Kwa nini? Kwa sababu alijua hawawezi kubadilika mioyo yao eti tu kwa sababu ya ishara. Kumbuka uelewe, hawa kama umeshazoea kuabudu unachokiabudu, kuishi katika mfumo wanaoishi, kubaki nao ama kuto kubaki nao hakutasababisha wewe uweze kubadilisha mifumo ya imani zao na jinsi wanavyoishi. Inamaanisha ni wewe mwenyewe ufanye maamuzi yako mwenyewe ili wao wabaki unachokiamini na wewe uendelee na unachokiamini. Huyu mzee Tera alimfuata Ibrahimu sawa, lakini alibaki akiabudu miungu yake, miungu jua. Ndio sababu Mungu hakuruhusu afike Kanaani. Huyu mzee Tera alichokifanya Mungu alisababisha walipofika sehemu inaitwa Harani, Mungu akawaambia wabaki pale, wakakaa pale mpaka mzee Tera alipokufa. Alipokufa mzee Tera, ndipo Mungu akamwambia Abraham, nenda Kanaani. Mungu akutengeneze njia. Yeyote anayekufuatilia na kukufuata kiroho ama kimwili kwa habari ya agano lako na njia ya kuelekea katika agano lako, na kumbe Mungu ameshakusudia mtengane naye, lakini bado anakufuata kiasi ya kwamba unabaki Harani badala ya kufika moja kwa moja Kanaani. Unajikuta unachukua muda mrefu kufika Kanaani, kumbe kuna mtu anakuchelewesha Harani njiani, na Mungu hatakubarikia Harani, anataka kukubarikia katika Kanaani. Huyu anayekuchelewesha kwa sababu ya moyo eti wa kushikamana naye kibinadamu, ninamtenga na wewe katika jina la Yesu. Karabashama. Umesikia hiyo? Kwa hiyo Mungu anaweza kuruhusu asiyeamini unachokiamini akafa ikiwa hatabadilika, na kama akionekana kuwa ni kikwazo cha wewe kufika Mungu anapotaka ufike. Suala la mtu kufa linabaki juu ya mamlaka ya Mungu na sio ya wewe uliyeitwa. Lakini hata hivyo, omba Mungu asiruhusu uende na asiyeamini unachokiamini, kwa sababu atakuchelewesha kufika Kanaani yako. Inawezekana kabisa Abraham angefika mapema bila kubaki kuishi Harani kama asingeenda na baba yake asiyeamini. Utasoma katika Mwanzo sura 11 31 hadi 32. Sikia nikwambie, Mungu akutenganishe na kila kinachokuchelewesha kuelekea katika njia ya agano na Mungu wako katika jina la Yesu. Hizi ni siri ninazokupatia. Mungu akaruhusu Lutu, sikia kitu. Mungu akaruhusu Lutu atengane na Abrahamu kwa sababu si sehemu ya agano. Mwanzo 13:7 hadi 12. Kuna watu utajikuta utafika nao Kanaani, watakwenda na wewe, lakini ili kuepusha ugomvi na wewe ukiwa katika Kanaani yako, na ili Mungu afanikishe kukupatia chote chako bila kugawana na mwingine, atakutenganisha nao ndani ya Kanaani, japokuwa walisafiri na wewe. Ni wa muhimu kukupa kampani mwanzoni, lakini wataondoka siku moja. Ni muhimu kujifunza kuwaachilia wakati utakapofika. Msikilizaji, sikiliza nikwambie, wapo watu ambao wanatafuta kutembea na wewe mpaka katika Kanaani yako, lakini sikia nikwambie, hao watu ni wakupatia tu kampani mbele kule kwenye baraka zako, wanaweza wakageuka kuwa mwiba kwako. Ibrahimu alisafiri na Lutu kutoka katika nchi Mungu alimwambia atoke Uru wa Kaldayo. Mungu akaruhusu yeye Lutu afike, manake alikuwa Lutu akaenda na Abraham. Baba yake Abraham akafia njiani, lakini Lutu akaingia naye. Nitakwambia siku nyingine kwa habari ya Lutu. Lakini huyu Lutu alipofika katika Kanaani, Mungu hakuruhusu Ibrahimu amiliki wala kokote kule kabla Lutu akiwa naye. Biblia Inasema kwamba wakati ambapo wote wamebarikiwa sasa, wamefika katika Kanaani, tayari ugomvi ukaanza kuinuka kati ya wafanyakazi wake ambao ungeenda kuzalisha ugomvi miongoni mwa wao wenyewe. Sikia nikwambia, kuna watu watakufuata na wewe, lakini watakuwa kusababisha ugomvi katika Kanaani yako. Mungu atawatenganisha na wewe ili kusudi akukabidhi Kanaani yako. Ninakutabiria katika jina la Yesu, wakati utakapofika usicheleweshwe na mtu ambaye Mungu hana mpango kuwa ndani ya kusudi ya baraka zako ndani ya Kanaani yako. Hata kama alikupatia kampani mwanzoni ili kusudi muweze kufika pale, Mungu akusaidie, akutenganishe naye katika amani na katika mafanikio, ili msigombane katika jina la Yesu. Huu ni wakati ambapo Mungu ana mpango wa kwenda kuweka agano na wewe la kimaisha, la kibaraka, na zaidi hapo kwa ajili yako na uzao wako. Mungu akusaidie ili kusudi yale uliyasikia hapa uyafanyie kazi, na neema ya Mungu ikufunike katika jina la Yesu, na utukufu wa Mungu kubariki, ufike katika Kanaani yako. Unasikia? Hii ni kweli ya kwanza, ni kweli ya kwanza juu ya agano na Mungu ambayo tunaiona katika agano la tohara, matengano. Mungu atakutenganisha tenganisha tu na watu, lazima atafanya hivyo ikiwa kama anataka afanya agano jipya na wewe. Wito wa kiagano huwa unaambatana na matengano. Utatengwa na wazazi, utatengwa na ndugu, utatengwa na jamaa, utatengwa na kazi yako, utatengwa na miungu yako, utatengwa hata wakati mwingine na mme wako, utatengwa hata na mke wako kama haamini, ikibidi hata marafiki zako, ikibidi hata maeneo unaoishi, Mungu atasababisha utengwe. Mathayo 10:34 hadi 39. Msikilizaji, na kutabiria kuanzia sasa, ikiwa kama Mungu anataka uelekee katika njia hiyo, Mungu akushike mkono, akutie nguvu na imani na uweze kufika mbele, maana ukisitasita utamfurahisha mtakatifu wake, mwenye haki wake ataishi kwa imani. Na kutabiria kuanzia sasa, endelea usonge mbele na usifikiri matengano hayo ni kwamba una roho ya kukataliwa. Hapana, sio kukataliwa, bali Mungu anataka aanze kazi na wewe, aanze mafanikio na wewe, akusogeze mbele katika jina la Yesu. Pokea neema ya ushindi, sema amen.